Kwanza kabisa nasomesha watoto, nalipa kodi, nimefungua biashara. Kwa hiyo ni mimi natoka asubuhi, yani mimi asubuhi nakuja kazini hapa, nikitoka jioni naenda kukagua miradi yangu.
Kwangu mimi hiyo mliosema inayosemekana kwa watu kwamba wafanyakazi wa dada wa saluni wana tabia ya kutongoza wateja, kwangu mimi sijaiona.
Na wao wadada wamechukua hiyo fursa kuifanya kuwa ni kazi, kwa sababu inapata kipato, iwe inafanyika out of thinking au ndani ya pazia, lakini sisi tutambue ni kazi.
Kwenye vyumba vya masaji huko watu sana sana wanafanya masaji, lakini ukija ukizungumzia kwamba wanauza miili yao, siwezi confirm kwamba ipogo au haipogo.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Wahenga wana msemo usemao aisifiaye mvua imemnyeshea. Ni majira ya mchana nafika katika saluni ya kisasa ya kiume na kuzungumza na mwanadada ambaye yeye hapo saluni ameajiriwa kwa ajili ya kutoa huduma mteja anapofika kunyolewa, ikiwemo kuosha nywele, kufanya massage, kukata kucha pamoja na huduma nyingine zinazohusu masuala ya saluni. Hapa anatupitisha katika historia yake kwa ufupi.
Hii kazi mara nyingi huwa huwezi kuisomea. Yaani unaweza yani ukishajua kufanya, kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya. Unajua ukiwa una lengo la kufanya kitu, unaweza kufanya kitu na ukajifunza kufanya kitu. Sio lazima usome. Hapana, sio lazima usome. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo fulani hivi au unataka kufanya kitu fulani au unataka kupiga hatua fulani, una uwezo wa kuifanya kazi yoyote ambayo unajua kabisa hii naifanya katika na ni staili inayotakikanika katika mpango unaotakikana na kwenye maadili ambayo unatakikana, unajua kabisa hii hapa mimi naifanya, napata riziki, nalisha labda watoto wangu, nalipa kodi, nafanya kila kitu. Lakini sio lazima kuisoma, ni jitihada zako tu wewe mwenyewe. Kwa sababu kama sasa hivi mimi nimeshakuwa mzoefu, atakuja mtu atakwambia mimi sijui kabisa hii kazi. Kwa hiyo namwambia kwamba scrub unafanya 1 2 3, unafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ukishafundishwa ile ya kwanza, wewe mwenyewe sasa utaongeza vya kwako vya kichwani. Aha, kumbe nikifanya hivi natakiwa niongeze hivi ili nipate ubora wa nini? Wa kazi. Kitu kilichonivutia ni kwamba watu wengi unajua wanaidharau kazi ya saluni, wanaona kama vile yani sio kazi yenye maadili mazuri. Sio kweli. Sio kweli. Yaani mimi nimetafuta kazi na nikaona hii hapa ndo nimekutana naye. Yamkini ndo mpango wa Mungu mimi kuja hapa au kuifanya hii kazi. Kwa sababu kupitia hii kazi kuna hatua kubwa sana ambayo nimeipiga. Sio sawa na kukaa nyumbani na uwezo kusema eti nakaa nyumbani sijui nafanyaje, hapana. Hii kazi ni nzuri sana. Yaani ni nzuri, yani ni nzuri kwa ujumla. Ukiwa umetuliza akili yako, unafanya mambo yako, kiukweli unatoka. Mimi kupitia hii kazi nimefanya vitu vingi sana. Kwanza kabisa nasomesha watoto, nalipa kodi, nimefungua biashara. Kwa hiyo ni mimi natoka asubuhi, yani mimi asubuhi nakuja kazini hapa, nikitoka jioni naenda kukagua miradi yangu na kupitia kazi hii hii ya saluni.
Ni changamoto gani wanazokutana nazo wanapotoa huduma hiyo?
Hapo mteja kumaliza kunyolewa na kuja kumuosha, kumfanyia labda masaji ya kichwa au kumfanyia scrub au kumtoa uchafu masikioni. Sio kwamba eti ni kitu kibaya, hapana. Yaani hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Anayoichukulia kwamba labda ukiufanya hivyo inakuwa kwenye sehemu, yani kwenye kitu ambacho hakiko sawa, sio kweli.
Hata hivyo, akapata wasaa wa kutoa rai kwa jamii ambayo inawachukulia tofauti wanawake wanaofanya kazi hiyo.
Yaani kitu ninachowaeleza, hii kazi ni kazi kama kazi zingine tu. Haina ubaya wowote wa kitu chochote kile. Yaani mtu asije akaogopa eti kwamba naenda kufanya kazi ya saluni nitachukuliwa hivi, sio kweli. Mimi hapa unavyoniona, mimi ni kiongozi kanisani. Mimi ni katibu kanisani. Kwa hiyo ina maana kwamba ingekuwa ni mbaya hata kule na nini nisingeruhusiwa, nisingefanya. Hapo ndo nafanya jitihada, si nimekwambia na wai nataka niende zangu kanisani. Ehe. Kwa hiyo ina maana kwamba ingekuwa inanichukulia mimi vibaya inanifanyaje, isingekuwa hivyo. Lakini yani hii kazi ni kazi kama kazi zingine. Mimi nawashauri mtu kama unapata nafasi kwenda kufanya kazi saluni, nenda kafanya. Ukifanya kwa malengo unatoboa na unapiga hatua, huwezi kubaki kama pale ulipobaki. Mtu anaweza kukwambia hivi, kazi ya saluni ni mbaya, sijui ni uhuni, sijui ni nini, sijui ni nini. Unajua kuna vitu ambavyo kuna mtu anayekwambia hivyo Hawa waliojificha huko mtaani ambao hawafanyi hii kazi ya saluni wanafanya vitu vibaya kuliko wanavyowachukulia sisi huku saluni. Yaani wanafanya vitu vibaya, ni vile tu mtu amejificha kwamba mimi niko zangu tu nyumbani na maisha yangu. Huna maisha yoyote bila kazi. Lazima ufanye kazi ndio uwe na maisha. Mimi siwezi kufanana na yule wa nyumbani. Yamkini yule anayekaa nyumbani ambaye anaidharau hii kazi ana maisha magumu kuliko.
Wateja nao hawakusita kusema jambo.
Ndio kwangu mimi hiyo inayosemekana kwa watu kwamba wafanyakazi wa dada wa saluni wana tabia ya kutongoza wateja, kwangu mimi sijaiona kwa hapa, kwa barber shop zote za Arusha na mikoa mingine ambayo sijawahi kufika, nahisi hamna. Ni yani ni muonekano, yani ni watu wanavyowachukulia kwamba mavazi hamna.
Bunga TV haikuishia hapo, ikazungumza na wananchi ambao walikuwa na haya ya kusema.
Alafu huwezi kujua nini kinachoendelea zaidi. Tunachotambua kwamba ni mteja kafanyiwa scrub, kafanyiwa massage. Na kuna barber shop zingine chumba ambacho kinakuwa cha siri ni kile tu cha massage, lakini mahali pa kufanya scrub kila mtu anafanya scrub mahali panapoonekana. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kazi kama kazi zingine. Endapo kama kuna siri nyingine, basi wadada wajitambue kwamba hicho wanachokifanya sio kitu kizuri na Mungu hakipendi, na hata wanaume wengine ambao wanaenda huko wakifanya hayo watambue kwamba wanachokifanya sio kizuri na Mungu hakipendi.
Wahudumiwa nao wanaopata huduma hiyo huenda na vyakula vimewafanya miili yao kufa ganzi, hata akipapaswaje hawezi shtuka. Na ndio maana kuta hata ndoa nyingi za wamama wanalalamika. Mfano mzuri tokea Rombo, wamama waliandamana, wababa wanalala tu usiku mpaka asubuhi. Ukimuuliza ambia sasa nataka mama, baba amelala, unataka afanye nini? Ambia ah, si mnajua, ambia ah, sisi tunajua tunalalaga, tunalala usingizi. Ambia ah, nalala mpaka asubuhi naamka hivi hivi. Wewe unataka ufanyeje ukaloke? Kwa hiyo inaweza kuwa vyakula vyakula miili mishipa imesha collapse. Kwa hiyo hata wakishikwa shikwa kinamna gani hawezi shtuka. Na wao wadada wamechukua hiyo fursa kuifanya kuwa ni kazi, kwa sababu inapata kipato, iwe inafanyika out of thinking au ndani ya pazia, lakini sisi tutambue ni kazi inayowapa kipato, na mtambue kwamba wanaume wengi sasa hivi miili na mishipa imekuwa collapse. Asante.
Ni matumaini yangu mtazamaji umenufaika na makala haya ya walimbwende wa saluni za kiume. Mimi ni Jane Edward.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.